Ni Bwana, shangwe na nderemo na vigelegele. Thank you very much, Princess. I like that confidence. Asante. Hata bila vifaa sisi tutamtukuza Bwana, pamoja na vifaa tutamtukuza Bwana.
Yes.
Kwa sababu Mungu ametupa vinywa, ametupa silaha, sisi tutamwimbia Bwana. Thank you very much. Nataka niwakaribishe mara nyingine tena katika nyumba ya Bwana kwa ajili ya Injili ya Jumapili ya leo. Mungu ametupenda, ametusaidia, ametuleta tena nyumbani mwake ili kwamba akanene pamoja nasi. First Chronicles, Deacon, you open it and wakati mwingine nitakuita utakuwa na tafsiri. Kiingereza ikiwa ngumu mahali hapa. Deacon, wakati mwingine Kiingereza Kiswahili kinishinda, wewe kaa chonjo niko mahali hapa. First Chronicles 20. Chronicles ni kitabu gani? Hallelujah. Ni Kumbukumbu la Torati kweli? Chronicles, Mambo ya Nyakati wa kwanza 20 kuanzia penyewe kuendelea. Kuna maneno hapo wapendwa, nataka tusikize msomaji akisoma, na wewe sikiza tu anapoendelea. Alafu kuna mambo machache tutazungumza mahali hapo. Mungu wa neema atakuwa ametufunulia ufunuo mahali hapo, ili kwamba turudi nyumbani tena tukiwa tumelishwa na Bwana. First Chronicles 1:20. We have it ama hakuna? Naanza kusema kumbe hakuna. Iko? No, let's do the second. Sorry, not first, second. Chronicles 20. I'm sorry. Second. Iko? Nani amepata? Kuna mtu amepata? Thank you, Deacon.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Yeah.
Maandiko yanatuambia hivi: baada ya muda majeshi ya Moabu na Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni na Israeli na Yuda, watu kadhaa walikuja wakamwambia mfalme Yehoshafati, jeshi kubwa limekuja kutushambulia kutoka Edomu, ng'ambo ya bahari ya chumvi. Tayari wameshateka Hazazoni Tamari. Hili ni jina lingine la Engedi. Yehoshafati akashikwa na uoga, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamuongoza, akatangaza watu wote nchini Yuda wafunge. Watu wakaja Yerusalemu kutoka mji yote ya Yuda, wakakusanyika ili kumwomba Mwenyezi Mungu awasaidie. 5. Yehoshafati akasimama katikati ya kusanyiko na watu wa Yuda na Yerusalemu mbele ya ua mpya ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, akaomba kwa sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa babu zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni, wewe unayetawala falme zote duniani, unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Ni wewe ee Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi ukawapa wazao wa Abrahamu rafiki yako iwe ya milele. Nao wamekaa humu na kujijengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi mabaya au njaa, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii, mbele yako Wakulilie katika shida zao, nawe utawasikiliza na kuwaokoa. 10. Sasa hukuwaruhusu babu zetu washambuliwe nchi zao walipotoka Misri, wakapitia kando kando, wasiangamize. Lazima jinsi wanavyotulipa wanakuja kutoka katika nchi yao, katika nchi yako uliotupa iwe mahali yetu. Wewe ndiwe Mwenyezi Mungu wetu. Waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili lililotujia. Hatujui ya kufanya, ila tunakutazamia msaada kutoka kwako.
Endelea baba.
13.
Yes.
Wanaume wote wa Yuda pamoja na wazee zao na watoto wao, wanaume wote wa Yuda pamoja na wake zao na watoto wao walikuwa wamesimama hapo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. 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 Ndio.
Ndipo Roho wa Mwenyezi Mungu akamjia mmoja wa Walawi aliyekuwa hapo, jina lake Yezreeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeleli mwana wa Matania wa ukoo wa Asafu.
Mhm. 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 Mhm.
Yezreeli akasema, sikilizeni watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu na mfalme Yehoshafati.
Mhm.
Mwenyezi Mungu awaambia hivi, msiogope wala msihangaike kwa sababu ya jeshi hili kubwa. Vita hivi si vyenu, bali ni vita vya Mungu.
Mhm. Mhm.
Kesho washambulieni wakati watakapokuwa wakipanda bonde la Sisi.
Mhm.
Mtawakuta mwisho wa bonde mashariki kwa jangwa la Yerueli.
Mhm.
Hamutahitaji kupigana vita hivi ninyi.
Mhm.
Jipangeni tu, alafu mngoje na mtaona Mwenyezi Mungu akishinda kwa niaba yenu.
Mhm. Mhm.
Enyi watu wa Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike.
Mhm. Mhm.
Enendeni vitani, naye Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi.
Mhm.
18. Hapo mfalme Yehoshafati akasujudu pamoja na watu wote wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, wakamsujudu na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Yes. Mhm.
Walawi na ukoo wa Kohathi na Kore wakasimama na kumsifu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, kwa sauti kubwa.
Mhm. Mhm.
20. Kesho yake wakaamuka asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katika jangwa la Tokeo. Walipokuwa wameondoka, Yehoshafati alisimama akawaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu, muhimidini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu.
Mhm.
Baada ya kushauriana na watu, mfalme alichagua wanamuziki fulani,
Mhm.
wakaagiza wajivike mavazi yao rasmi, kisha watangulie mbele ya jeshi.
Mhm. Mhm.
Wakaimba kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana fadhili zake zadumu milele.
Mhm. Mhm.
Wakati walipoanza kuimba na kusifu Mwenyezi, wafuruka akili wanapigana na Yuda, na wanajeshi hao wakashindwa. Watu wa Amoni na wa Moabu wakashambuliwa wenyeji wa mlima Seiri na kuangamiza kabisa.
Mhm.
Baada ya kuangamiza wakazi wa milima ya Israeli, wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Jeshi la Yuda lilipofika penye mnara wa ulinzi huko jangwani, waliangalia upande wa maadui, wakaona maiti zimetapakaa kila mahali, kila mahali, hakuna mtu yeyote aliyenusurika. 25.
Endelea.
Yehoshafati na wanajeshi wake wakaenda kuchukua nyara, wakakuta ng'ombe wake mahali mahali, nguo na vitu vingine vya thamana vilichukuliwa. Muda wa siku 3 wa kusomba nyara hizo, na hata hivyo wakazimaliza, kwani zilikuwa nyingi mno. Siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Sifa na wakakusanyika katika bonde la Sifa na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa yote aliyowafanyia. Ndio maana bonde hilo likaitwa bonde la Sifa hadi hivi leo. Kisha Yehoshafati akawaongoza wanajeshi wake mpaka Yerusalemu kwa shangwe, na kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwashinda adui zao. Walipofika Yerusalemu, walikwenda mmoja kwa mmoja hadi nyumba ya Mwenyezi Mungu, wakapiga vinanda, vinubi na tarumbete. Pande zote ziliingiwa na hofu ziliposikia jinsi Mwenyezi Mungu alivyoshinda adui za Israeli. Basi Yehoshafati akatawala kwa amani na Mungu akampa amani pande zote.
Mungu akampa amani pande zote. Si mtu aseme amen. Hatujawahi soma Biblia mrefu kama hiyo, nafikiri ni mara ya kwanza. Asante sana Deacon, nimpigie makofi. Tumesoma Biblia mrefu sana leo, na nilitaka tuwasome hivyo tukisikiza nini ilifanyika. Nilitaka asome tu na unasikia, unafuatilia nini ilifanyika na ikatokea nini, na mwishowe majibu yake ikakuwa nini. Huyu ni Jehoshafati mfalme, na ameambiwa ya kwamba kuna vita zinakuja, watu wamejitayarisha kwa vita. Milki tatu, three nations. Watu wametoka huku, wametoka huku na wametoka huku, wamejiandaa, wako tayari, wamekuja na jeshi lao vita kwako wewe Jehoshafati. Habari kama hiyo kukufikia, unafanya namna gani? Wewe huna namna, yaani hauna fikira zozote. Umeketi salama kwako na habari inakufikia ya kwamba kuna watu huku na huko na kule wamejipanga, wanakuja kukunyorosha, kukutandika. Wewe unaanza kufanya nini? Mtu aseme amen. Hiyo ndio habari imemfikia Jehoshafati. Hiyo ndio habari imemfikia Jehoshafati. Jehoshafati mfalme, umeketi, lakini katika kukaa kwako mambo si kawaida, vita inakuja. Wewe utafanya nini? Utatoroka? Utajificha? Nataka niseme katika maisha kuna mambo yanakuchanga, mambo yanakuchanga ya kutisha, na wakati mambo ya kutisha imekufikia, ripoti mbaya imekufikia, unafanyanga nini? Wewe unafanyanga nini? Tunataka tusome kidogo kutoka kwa Jehoshafati, hatua ambazo alichukua akafikia ushindi. Itanisaidia na mimi, kwa sababu katika maisha hii tunayoishi, bad news is every day.
Wakati umeketi namna hivyo unasikianga habari mbaya inakuja. Wewe umekaa hivi vizuri, hata unakula chakula yako vizuri, unasikia habari mbaya imekuja. Na wakati habari mbaya zingine ni zile mbaya tu sana mpaka hata appetite inaenda. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Ayubu, ameketi namna hivyo, anasikia ng'ombe yako imekufa. Kidogo hata hajamaliza hiyo, anasikia hata watoto wako wamekufa. Hata sijui afanye namna gani. Mtu aseme amen. Habari mbaya ziko katika maisha hii. You will hear. Itakukujia, haukualika, hukukaribisha, lakini bad news are coming. Alafu nikajifunza mahali hapo ni kwamba watu ni watu. Wewe unakaanga salamu na wanakupangia maneno. Wako wanakupangia. Wanaona vile unaishi hivi, kuna hata katika kijiji watu wamekupangia. Hata katika ukoo yako wanakupangia. Ambiako jirani wanakupangia. Na unajua hawakupangii kukupromote, wanakupangia kukumaliza, kukushusha. Huyu mtu tutafanyaje ndio tummalize? Ameinuka sana, huyu mtu anaendelea sana. Tutafanyaje huyu mtu tuhakikishe tuko pamoja na yeye ama amerudi kwa nyuma? Watu watakupangia. Huyu Jehoshafati habari imemfikia, watu wanampangia. Na wanakuja kufanya nini? Kumnyorosha. Jehoshafati alifanya mambo ambayo nataka kanisa tujue. Alafu mambo mabaya unapoyasikia fuata hivyo. We want to succeed every time, kila wakati tunataka tufaulu, tusishinde shinde. Mwingine habari mbaya ikimkujia anakimbia kwa watu, anakimbia sijui kwa nani. Huyo mtu mwenye unakimbilia ndiye anaenda kuharibu zaidi kuliko vile ungekaa chini. Kuna watu wengine jambo likikufikia usiendenge kwake. Kaa chini, kaa mahali hapo kama Jehoshafati. Jehoshafati hakutoka aende mahali pengine. Mstari wa 3 unaniambia Jehoshafati akaangalia mbingu. Jehoshafati aliangalia mbingu na akaambia Baba wa mbingu, mambo ndio hii imenifikia. You can read verse 3, Baba. Nataka usome mstari wa 3. Jehoshafati wakati alisikia habari hiyo hakuingiliwa na mahangaiko, hakuingilia na mafadhaiko. Na Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu. Watu wamepata habari mbaya wanafadhaika. Anaanza kuhangaika, sijui niende wapi, sijui nifanye nini. Nataka nikwambie Jehoshafati hakufadhaika. Alijua mahali pa kwenda. Jehoshafati alijua mahali pa kwenda. Soma hiyo mstari wa 3 baba.
Mstari wa 3 natuambia hivi: Yehoshafati akashikwa na uoga,
Akashikwa na woga.
akaomba Mwenyezi Mungu amuongoze.
Sikiza hiyo, unaweza kaa baba.
Akatangaza watu wote wa Yuda.
Wewe kaa, hiyo imetosha. Wakati unasikia habari mbaya, kawaida mwanadamu unashikwa na kiwewe. Unashikwangwa na kuhangaika. Unaanza kidogo roho yako inatoka kwa position. Kitu kama kaneti kwako kanaanza kupotea kiasi. Si mtu aseme amen. Hii maneno inakujaje? Kaneti kwako kanaanza. Hata Jehoshafati Biblia inasema alifanya nini? Kuomba kuingia. Na wakati huko uliingia, fahamu ikaingia mara moja. Akamwomba Mungu. Wakati mambo yamekupata, omba Mungu. Wakati mambo yanakuja, omba Mungu. Nikaangalia kulia na kushoto katika dunia hii, sikuona mahali msaada wangu utatoka. Daudi akasema msaada wangu ni kwa Mungu. Ukitaka ufaulu katika maisha yako, ujue mahali msaada wako unapatikana. Msaada wako si kwa mganga, si kwa shemeji yako. Unaenda kwa shemeji yeye na yako katika hali mbaya kuliko yako, alafu unaanza kuanza kuwa na uadui. Shemeji hakunisaidia, baba yangu mdogo hakunisaidia. Nataka nikwambie, waachana na watu. Ambia jirani, waachana na watu. Hao watu, kila mtu ana maneno yake, kila mtu ana mizigo yake. Jehoshafati aliposikia haya maneno, Biblia inasema woga uliingia, lakini fahamu ikakuja mara moja. Akasema ya kwamba kuna mtu ambaye haishwangi. Akaenda kwa Mungu akasema, Baba, hii maneno imekuja, nifanyaje? Mtu aseme amen. Baba, Biblia inasema inaweza kumshinda Bwana. Hiyo jeshi ya watu watatu ya nchi tatu, hiyo amri jeshi ya nchi tatu, wewe ni mtu mmoja. Hata kama una nguvu kama ya nani ya Goliath, watakunyorosha. Yes. Mtu aseme amen. Woga Mungu. Mambo yako chicha. Angalia Mungu, mwambie Mungu mambo yako. Ambia Mungu mambo yako. Hapana tembea vile tukisema mambo yako. Wengine wamesema mpaka yenye haisemeki. Unaenda kwa vile tunaanza kusema shida zako, baada ya kumaliza shida zako na ukimwona vile alivyo, hivi ndivyo alivyo, wachana na hiyo. Usiseme, ambia jirani usiseme. Aha. Tunataka tunyamazeni. Ukitaka kuwa wise man, wise man ananyamaza hivi. Ina akaimba nifunze kunyamaza. Wakati mambo yamekukujia mabaya, bad news imekuja, ripoti mbaya, jifunze kunyamaza. Nyamaza mahali hapo. Tazama Mungu, omba Mungu. Mungu hatakosa njia ya kukuambia. Hatua ya kwanza ambaye ilimpa Josafati ushindi, he set himself. Yaani akajiset. Alafu akatafuta Mungu, akaomba msaada kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio hatua ya kwanza Josafati alifanya. Maneno ikikuja fayo, set yourself. Yaani kaa chonjo kwa kitu, useme imenipata. Hii ni yangu imekuja. Biblia inasema hakuna jaribu yenye inakuja njia yako mbele ambayo huwezi kushinda. Hii mahangaiko yenye jaribu imekuja kwako macho, umehama, umeenda kwa mama, umeruka, umeruka. Hiyo ndio mambo inaharibikianga. Inaanza kuharibikia pale. Mama imekuja kwako, Mungu anajua kwamba unayaweza. Tulia mahali hapo, pigana na hayo. Wewe unayaweza. Na wakati utafaulu na hayo, una ushuhuda ya kuambia mtu. Tumeshindwa kuwa na ushuhuda kwa sababu jambo inapita kidogo, umetupa hapo. Umetupa hapo. Unatupia nani? Josephat, Biblia inaniambia he set himself, akakaa vizuri. Alafu akatafuta Mungu. Alipotafuta Mungu, akaomba msaada kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, recognize the greatness of God and remind him of his word and be humble before him. Ukitaka upate ushindi, ya kwanza set yourself. Ukisikia habari mbaya usihangaike, ambia jirani usihangaike. Ambia yeye usifadhaike. Watu watulie, tuliza, tuliza hofu. Si wewe wa kwanza kupata na mambo hayo. Kama ni magonjwa, si wewe wa kwanza kupata na magonjwa hayo. Habari mbaya ya kifo, si wewe wa kwanza kufelewa. Watu wamefelewa. Kama ni kupoteza, si wewe wa kwanza kupoteza. Kama ni kuibiwa, si wewe wa kwanza kuibiwa. Watu wameibiwa. Si mtu aseme amen. Wewe ni wajuzi tu, wamekuibia tu juzi. Tena yako yenye wamekuibia ni kidogo, ni kubwa. Hata waliiba mayai. Sasa unapiga nduru village mzima. Hakuna kupiga nduru, nyamaza. Ya pili, we are saying Josephat recognized the greatness of God. Akatambua ukuu wa Mungu. Ya pili, he reminded him of his word. Akamkumbusha neno lake. Alafu ya tatu, he humbled before him. Unaona vile watu wanapatanga ushindi. Si mtu aseme amen. Wewe ambia Mungu ukubwa wake, recognize God. Recognize God. Jana nimekuwa na vijana hapa nikawaambia, ukitaka kutembea barabara ya ushindi, acknowledge God. Yaani tambua Mungu katika maisha yako. Ukiona mtu mambo imempata na hata anaruka kama kiroboto, huyu mtu hajui Mungu ni nani. Huyu mtu ni mtoto. Hata kama ana miaka katika nyumba ya Bwana ni mtoto. Mambo ikipata mtu ambaye amekomaa, anajuanga ya kwamba kuna Mungu. Ndani ya maisha yako kuna Mungu ambaye ni Baba tena mchungaji mwema. Kuna Mungu ambaye atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume, alisema. Na mwaka ulipoanza tukasema God will go before us. Mungu ataenda mbele yetu ili kwamba atupiganie adui. Josephat, adui wamefika. Ukiweka Mungu mbele yako, Mungu atakupigania adui. Josephat recognized God. Watu hawatambui Mungu. Mambo yenye watu wanafanya na hii shughuli ambayo watu wanashughulika nayo, kitu yenye inatufundisha ni kwamba they don't recognize God. Hawamtambui Mungu. Tambua Mungu maishani mwako. Nasema amen. Tambua Mungu Mambo ikija tambua kwamba kuna Mungu dunia hii. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anajua. Si kwamba yanayokupata Mungu hajui. Baba anajua, alijua na kabla wewe yakupate alijua ya kwamba haya yanaenda kumpata. Mungu alijua. Na wewe kama ni mtoto wa Mungu, recognize God. Tambua Mungu. Alafu kisha recognize God, kumbuka ahadi zake. Kumbuka neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu. Remember, recognize God's promises. Mstari wa 12, ndiko tunataka kumaliza hii maneno.
Biblia inasema kwamba
Jehoshaphat recognized God.
wewe ndio Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili.
Sikiza. Sikia. Rudia baba.
Inasema kwamba wewe ndio Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalokukujia.
Yes. Sikia, sikia wapendwa.
Hatujui la kufanya, tunakutazamia msaada kutoka kwako.
Hadi tunakutazamia. He recognized God. Akasema wewe ndio Mungu. Sisi hatuna la kufanya. Sisi hatuna nguvu. Sisi hatujui. You don't have but God has. You cannot but God can. Josephat akasema wewe ndio Mungu. Sisi hatuna nguvu ya kukabiliana na jeshi hili. Mambo yanapokupata mama baba, usiingiege mambo hapo mahali hapo na kifua chako. Wewe hauna uwezo kukabiliana na maneno. Wacha Mungu akupiganie. Wacha Mungu akupiganie. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu akuinue. Utafaulu kwa mambo yako wakati utawachia Mungu mambo yako. Wewe umekuwa kupepana na mizigo yako, umekuwa kupepana na mambo yako, magonjwa wewe ndio unaruka kutoka kwa mganga huyu mpaka mwingine. Nataka nikwambie Mungu anaweza. Josephat akasema nini baba? Hebu soma 12. I want you to read that verse again. What is the Bible saying there?
Biblia inatuambia hivi, lakini unayosoma Mungu kwamba ni habari njema.
Yes.
Wewe ndio Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote
Wewe ndio Mungu wetu. Waadhibu, sisi hatuna uwezo wote.
mbele ya jeshi kubwa kama hili linalokujia.
Wacha hii hapa kwanza baba. Ambia jirani waje kujifanya mkaidi. Unajua watu wengine ni kiherehere, mambo ikimpata anataka kuwa kiherehere, anafikiria yeye ndiye anaweza, huwezi. Katika kiherehere yako hiyo wewe unaamini. Uko na chakula, uko na hali. Wacha Mungu. Wewe una uwezo. Wacha Mungu ana uwezo. Yeye ndiye alikuumba, yeye anajua. Haya mambo yalipoanza kuja, yeye alijua. Josephat akarecognize Mungu. Yaani akamtambua Mungu. Akaona ya kwamba sisi hatuna uwezo. Hata kama una pesa na una Kiingereza, nataka nikwambie, inafikanga mahali hiyo pesa haina maana. Hiyo Kiingereza haina maana. Ni Mungu tu aingilie kati. Ni Mungu tu aingilie kati. Josephat alikuwa na jeshi lake. Yeye naye alikuwa mfalme wa nchi, si atoke. Alikuwa ndume, si aonyeshe undume yake hapo nje. Wamnyoroshe mpaka ashangae. Nataka nikwambie mpendwa, kuna mambo yakikuja ndani ya maisha yako, tambua Mungu. Ilikuwa kuna historia. Na niko nasema kwa nini hii dunia yenye tunaishi, hii safari yenye tunatembea ina milima na mabonde. Haukuokoka uingie mbinguni, haukuokoka ukule kurupani. Uliokoka ndio maneno ikuje. Mtu aseme amen. Vita kwa mwokovu ni mingi kuliko kwa yule ambaye ataokoka. Ndio sababu inafikaka mahali mtu anasema wakati nilikuwa nje nilikuwa sijaokoka, sikuonanga haja. Ungeonaje na hujaokoka? Ungeonaje na hujaingia katika uwanja wa vita? Wakati umeingia katika wokovu, umeingia katika uwanja wa vita, huko unapigana na mfalme wa dunia hii. Na mfalme wa dunia hii ni Ibilisi. Information yake ni mbaya. Habari zake ni mbaya. Kazi zake ni mbaya. Biblia inasema Yohana 10:10 ya kwamba mwovu haji ila kuharibu, kupika, kuchinja na kuharibu na kuacha. Usifikirie kuna kitu kizuri Ibilisi amekuja kufanya dunia hii. Mambo yenye Ibilisi anafanya dunia hii ni uharibifu. Kwa hivyo unapookoka, unapoingia katika wokovu, umeanza safari ya vita na shetani, mfalme wa dunia hii. Alafu mtu aseme amen. Pointi ya pili nimesema nini? Tambua Mungu. Alafu wewe shuka. Mambo.
Cannot. Sisi hatuwezi. Hiyo mstari inanitia moyo. Hata naweza omba nikae chini ili kwamba nijue ya kwamba katika maisha yenye naishi hii mimi siwezi, lakini Baba anaweza. Ili kwamba nikamtambue Mungu katika shughuli zangu, katika mipango yangu, kuachilia Mungu namba one. Tanguliza Mungu katika mambo yako. Hii mambo yenye tunarukaruka nayo hapa pale na kule, waachana nayo, tanguliza Mungu katika mambo yako. Unapomtanguliza Mungu katika mambo yako, umefaulu. Joshua akafaulu kwa kumtanguliza Mungu katika mambo yake. Turn the problem over to God. Number 3. Turn the problem over to God. Joshua anafaulu kwa sababu amechukua shida yenye ilikuwa imekuja kwake, ameibeba, amemrushia Mungu. Chukua mambo yako yote msalabani. Msalabani mambo yalimalizika. Wacha kung'ang'ana na mizigo. Wacha kung'ang'ana na mizigo mama. Wacha kung'ang'ana na jamii. Wacha kung'ang'ana na majirani. Beba wale watu, peana Mungu. Joshua akabeba mzigo yake, akampatia Mungu. Akasema, fight for us. Tupiganie. Kanisa jambo. Wewe unaanza kulala hata kwa hii kelele mimi napiga na hiyo sina maana. Unalala. Hii kelele mtu mzima hata anaweza lala. Hii kelele mimi nafanya, I am making noise. Unaweza lala. Hata kama ndio unapenda usingizi hiyo sasa ni shetani amekuja. Hadi hiyo shetani amekuja. Hata tumana ni shetani amefika. Carry your problem. Akawaambia fanyeni vile atasema. Umengoja nini? Fanyeni vile atasema. Muujiza ulionekana. Muujiza unaonekananga kufanya kulingana vile. Nimesema namba 3. Wacha niende kwa namba 4. Usia namba 5 nimemaliza niweke. Namba 3 tumesema turn the problem to God. Joseph put his total trust in God. When we are powerless and don't know what to do, we must turn our eyes towards God as Joseph did. When we are powerless and we don't know what to do, we must turn our eyes on God the way Joseph did. Yosafati aliweka macho yake kwa Mungu. Akasema wamekuja. Hii ni jeshi tatu kutoka katika miliki tatu. Mimi ni miliki moja. He turned his face to God. Tunawachia Mungu mambo yetu. Watoto wako waachia Mungu. Mzee wako mama waachia Mungu. Bibi yako baba waachia Mungu. Watoto waachia Mungu. Wacha kung'ang'ana na watoto. Mtu aseme amen. Mara ngapi umesikia baba atanati? Anafanya nini? Anaati. Na anapiga mtoto na anauza. Hamjawahi sikia? Na sasa ukishaua, akishakufa unafanyaje? Hebu niambie, mzee wa Nyoni, umepika kwa sababu wewe ndio baba, uko na discipline. Uko naweka discipline. Kwa sababu Biblia inasema usimnyime mtoto kiboko. Haya sasa uko na discipline. Na anakufa, unafanyaje kwa mfano? Unacheka ama unalia? Unalia nini tena? Wacha Mungu. Hakuna ajali ya kupiga mtoto ati mzee aliua mtoto. Historia kama hiyo utaitoa wapi? Utatembelea wapi? Kama yeye mwenye tuliambiwa na manonge hapo, mtoto amekula kwa mtoto mmoja. Na jamaa anakuja kuchukua shoka na taandika mtoto. Mpaka mtoto anakufa ati amekula ukali yake. Na sasa watoto tuachie Mungu. Kila kitu tunaye Mungu. Maana unaona mama yeye mzuri, waachie Mungu. Si mtu aseme amen? Namba 4. Get God's word on the situation. Get God's word on the situation. Pata neno la Mungu katika hali hiyo. Hakuna hali tunapitianga sisi ambayo neno la Mungu hakuna kwa sababu ya hali. Hali yenye unapitia ambayo hakuna neno la Mungu juu ya hali hiyo. Kila hali yenye unapitia neno la Mungu liko. Jibu iko, wewe tu ndio utafikia Biblia ukajua jibu gani ni ya hapo. Wakati nilifanya mtihani wa CPE 1974, Nilipewa ABCD. Kuna jibu. Ndani ya ABCD kuna moja right. Na zingine zote ni kusindikisha ingine. Fanyaga hivi nyumbani. ABCD. Mtu aseme amen. Yeah. Every situation, kila hali mama. Fani sinakwambia hakuna hali ambayo Mungu hana jibu nayo. Na hakuna hali yenye Mungu hajasema ndani ya hii Biblia. Wewe sema yako sahihi, tuanze kukutafutia. Yenye imekusukuma kwa ukuta mpaka huna haja na Mungu, yenye imekusukuma kwa ukuta mpaka haupumui, hata ukuli, hata ulali. Ni kani hii imekusukuma? Sema, alafu tukutafutie jibu. Every situation has an answer. Kila hali ndani ya maisha yetu yenye tunaishi iko na jibu ndani ya Biblia. What does the word of God tell me? Get God's word on the situation. Joseph received a word from God. In the midst of our situation, we also need to hear from heaven and listen to what God says. After calling on God, we must be aware that He will speak. His word has power, and His words will give us the faith we need to stand in the face of defeat. Sasa nataka niko nisome 19. Soma 19, nataka tumalizane na hiyo. Soma 19 inasema nini?
19 inasema kwamba Walawi wa ukoo wa Kohathi na Kora wakasimama na kumsifu Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli kwa sauti kubwa sana. Kesho yake wakamkuta asubuhi na mapema, wakaenda mpaka katika jangwa la Tokeo. Walipokuwa wanaondoka, Yehoshafati alisimama akawaambia, nisikilizeni enyi watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu. Aminini Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, nanyi mtakuwa imara.
Yes.
Muwe na imani na manabii wake, nanyi mtafaulu.
Yes.
Baada ya kushauriana na watu, mfalme alichagua wanamuziki fulani, akawaagiza wajivike mavazi yao rasmi, kisha watangulie mbele ya jeshi wakiimba na kushukuru Mwenyezi Mungu, maana fadhili zake zadumu milele.
Sikiza, Mungu amepeana mwelekeo. Nataka nimalize. Ambia mtu mchungaji amemaliza. Mungu atapeana mwelekeo. Wakati unapenduka na uangalie mambo yako, mwambie Mungu, Mungu anapeana mwelekeo. Mungu anapeana mwelekeo. Na wakati mwingine Mungu anaweza peana mwelekeo ufikirie ni ujinga. Kumbe ni mwelekeo. Mungu anapeana mwelekeo hapa. Watu wanatakana wavae mavazi mzuri na waanze kuimba nyimbo. Hii nyimbo yenye tunang'ang'ananga nayo hapa hivi ni tuimbe tu. Kwa sababu inapendeza. Vita inakuja na wewe uko naenda kwa vita na kuimba. Mtu aseme amen. Mungu anapeananga mwelekeo. Na Jehoshafati akasikia sauti ya Mungu. Mungu akapeana mwelekeo katika hali hiyo, na watu wakapangwa, waimbaji wakaanza kuimba. Na wakati walikuwa wanaanza kuimba wakiwaelekea, nataka nimalize haraka kwa kusema, wakati walikuwa wanaimba kwa kuelekea kule, Mungu alitangulia. Kwa sababu Jehoshafati alisema Mungu tupiganie, Mungu alitangulia. Akaanza kuleta vita. Mungu alishusha vita. Na Mungu asishushe vita katika boma yako. Mtu aseme amen. Usiruhusu Mungu awaachilie vita katika jamii yako. Utapiga nduru. Vita vya Mungu ni kali. Chunga Mungu asiwaachilie kwa vita. Mungu aliwaachilia vita. Katika jeshi zile tatu, katika nchi tatu zile, Mungu aliwaachilia vita. Hao wanakuja wanaimba. Hata hakuna vita yenye wanang'ang'ana. Mungu ndio anawapigania vita. Wako wanaimba, wakati wanaimba, wako wanaimba, wanakuja na raha na Mungu ametangulia, amesababisha vita. Amekuwa mbaya mbovu tu sana. Jeshi hili na hili limeamkiana. They have turned against one another. Wako wanapigana kichinga kichinga. Na walipoanza, walianza kwa kusema nini? Tunaenda kumpiga Jehoshafati. Lakini dakika imefika, Mungu ameingilia kati. Wakati Mungu anaingilia kati, ushindi unapatikananga. Mungu ameleta confusion. Wenyewe wako wanachinjana mbaya mbaya mbovu tu sana. Walichinjana wakamalizana.
Josephat anapokuja na jeshi lake, anaangalia huko chini ni miili ya watu anaona. Haoni jeshi la kumpika. Wacha Mungu akupiganie. Mwaka wa 2025 using'ang'ane na maisha. Wacha tu Mungu akupiganie. Watu wakikuinukia, wacha tu Mungu atangulie mahali pale. Vile Mungu atafanya, hiyo si kazi yako. Mungu ana formula. Formula ya Mungu si yako. Ndio sababu nasikia Biblia inasema mawazo ya Mungu si mawazo yetu, na mipango ya Mungu is far away from us. Fikra za Mungu ni mbali sana na zetu. Wacha vile Mungu atafanya, afanye vile atataka. Wewe kwa ajili ya Mungu afanye. Mungu akubariki sana. Josephat amekuja. Anakuja na jeshi linaimba. Kuna watu waimbaji wako wanaimba. Na Josephat anakuja na huko chini Mungu ametangulia, vita ile inapigana tayari. Alienda, Biblia inaniambia, kwa inua kichwa na mwezi akiangalia uwanja wa vita, anaona miili zimelala. Sasa hao waliingia mahali hapo kumaliza hiyo maneno ni kwamba Mungu atanipigania. Alafu alipofika mahali hapo, sasa ni kusomba vitu akipeleka. Ni kusomba vitu. Biblia inasema 3 days. Walisomba mali 3 days. Walisomba utajiri 3 days. Badala ya kwenda kwa vita, badala ya kushindwa, walienda kubeba vitu for 3 days. Wakipeleka kwao, wakipeleka kwao. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Mwaka wa 2025 Mungu akusimamie, Mungu akupiganie, uwe mshindi, usishindwe. Mambo ikikuja usishindwe. Jua vile unang'ang'ana mambo yanakuja pale kwako. Mungu atakusaidia.
Amen.
Hakuna mwanadamu mwenye anaishi dunia hii ambaye ripoti mbaya haikuja. Ripoti mbaya itakuja. Iwe ya namna gani itakuja. Shamba wameiba posi imekuja. Wameota. Ripoti mbaya zitakuja. Wanyama wamekufa, magonjwa iko, na kuna fitina yote iko. Takataka yote ya ulimwengu iko. Ni wakati inakuja, set yourself. Alafu angalia Mungu aliyekuweka katika dunia hii. Kwamba Mungu atakupigania. Mungu amani abariki kanisa.
Amen.
God bless you.